Lazima tupunguze gharama ya maisha katika taifa la Kenya. It is now an emergency that we must reduce the cost of living in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tumesema kama Kenya Kwanza tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuhakikishe ya kwamba mbegu inapatikana kwa bei nafuu, tupunguze gharama ya mbolea na tuwasaidie wakulima wetu wote waweze kuzalisha chakula ya kutosha, na tuondoe wale mabroka na tuondoe wale makatel, ili chakula ifike sokoni ikiwa na bei nafuu na mkulima amepata haki yake, ameweka pesa kwa mfuko, ili chakula ipatikane kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kukomboa Kenya kiuchumi. Ile shida Wakenya wengi wako nayo ni shida ya kukosa pesa kwa mfuko, na ndio tuko na mjadala na tuko na plan ya kuweka viwanda katika nchi yetu ya Kenya, na hizo viwanda ipee vijana wetu kazi. Tuanzishe pia ile mfumo ya kujenga manyumba, tuweke vijana wetu pesa mfukoni, kwa sababu tunajua hata tukipiga siasa lazima tubadilishe uchumi ya Wakenya ambao ndio wengi na ambao ndio wenye Kenya.